Hapana.
Mama mpige, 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 mpige.
Hela yangu iko wapi? Mkono ulioiba ni upi? Mkono ulioiba ni upi?
Mama, mimi sijaiba.
Mama, mama,
Acha tu.
mama. Mama, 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 tunakukumbuka. Mama, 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 mama,
Haya. Toka, chukua nguo zako ondoka.
Lakini mama, mimi mtoto mdogo naenda wapi sasa hivi?
Ondoka nyumbani kwangu utakuwa na mwizi.
Mama nisamehe.
Nitakupiga na rungu nikuue.
Mimi sijaiba.
Ondoka. Nenda unapoenda mpate babako huko. Siwezi kukaa na mwizi mimi nyumbani kwangu.
Mama, mimi sina pa kwenda.
Ondoka. Leta ile rungu, hataki kuondoka huko. Beba mizigo yako nenda. Toka, toka, toka. Jambazi kabisa. Mtoto mdogo anakuwa mwizi. Toka mbele yangu.
Mama.
Twende zetu mwanangu.
Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.
Huyu mwizi arudi tena.
Katengeneze nyumba mama, katengeneze nyumba, katengeneze nyumba, wanao tu njiani twaja mama. Nasikitika sana kukuacha mama, naona sasa dunia yatutenga mama. Uko wapi mama? Nakuhitaji mama, naona sasa wanao
Sawa.
Ah, bwana.
dunia yatutenga.
Unaenda wapi?
Sina pa kwenda.
Una pa kwenda?
Ndio.
Kwa nini una pa kwenda?
Mama amenifukuza nyumbani.
Nikufukuza kisa nini?
Ananisingizia nimeiba.
Hizo wa mama kitu gani? Yaani mtoto anaiba na kufukuza. Kwa hapo ndo kaona kafanya busara. Unaweza kwenda kaongea naye.
Kasema nikirudi nyumbani ataniua.
Babako anajua.
Baba hajui. Kwa sababu anafanya kazi za kusafiri.
Ndio mama kwanza mama mzazi hapo?
Mama
Oh, mama kambo. Mamako yuko wapi?
mama mimi alifariki.
Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikupeleke nyumbani tukakae.
Hapana, siwezi kwenda.
Takuhudumia kila kitu, usiwaze wala usijali, sawa?
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu sikujui. Mama wangu akaanza kukutana na wewe.
Wewe ndio unijue, lakini mimi naona hapa mtaani mimi ni mtu mwema, kila mtu ananijua, afu mimi na roho ya huruma sana. Kwa hiyo ukiona unateseka kama hivi, roho yangu inaniuma. Ngoja nikusaidie binti.
Hapana, siwezi kwenda. Hapana,
Ondoke.
Mbakaji huyo. Sana wewe mkaka, una aibu. Mwanzo kumbaka mtoto wa watu.
Kwanza baka mtoto watu.
Mungu anamsaidia tu huyu.
Unamsaidia kumbaka kichakani huko.
Unamsaidia
Ah, kaka una taibu. Hapo sina kujua wewe. Sina kama eneo ya huku. Sina mke wako wewe. Au kumtoa mdogo kufanya nini?
Mimi nishakwambia nataka nimsaidie tu.
Umsaidie kichakani.
kumsaidia mtoto.
Ah, una taibu wewe. Tukuitia unabaka mtu.
Ah, msiite.
Tukuitia majirani.
Usifanye hivyo. Usubiri kwanza, usifanye hivyo.
Nisifanye kitu gani? Yaani tukiwa hapa na kuongea mke wako wapi?
Usifanye hivyo. Wewe ongea kweli, sikuwa nataka nikusaidie.
Uongo ukweli gani wewe bwana, ni muongo mnafiki mbakaji. Kaka una taibu, sura ya upole. Moyoni tabia yako chafu. Mwangalie.
Tulia kwanza.
Tule kitu gani? Una taibu wewe. Yaani hapa kitachimbuka bila jembe. Uko unafanya nini mtu watu?
Msifanye hivyo, umesikia?
Usifanye kitu gani?
Msifanye hivyo.
Yaani wewe kaka mkwako mzuri kuanzia utosini mpaka unyangu tu mashallah.
Majirani.
Unakuja kuvivi kitoto chake kidogo. Unafanya nini ndugu wangu?
Kwa mimi makamira.
Huyu hapa tutakoma. Yaani hapa tunaanza na haya tuanze kwa mke wako.
Sikilizeni, mimi niwape kitu kizuri, sikilizeni.
Vipi maudugu? Oh. Mbona yeye mwenyewe au ndio ile mkaka mbakaji kakuchanganya ubongo? Haya, huku ulikuwa unaenda?
Kunaenda huko nimetumwa.
Basi sio napita vichochoroni.
Aya, kwanza mimi hujajibu swali langu. Mbona umepoa hivi? Yaani mimi sijakuzaa hivyo. Au ile Mariamu mwenye sura hapana picha pate ndio nimekukeleketa tukamfuata tuanze naye. Mbona sijazoea tuongee kwa huyo mzee hivi naye yako.
Maana ana kamdogo yule.
Haya. Bwana tunasie, mbona shule haionekani?
Nilikuwa naumwa malaria ya matumbo.
Bwana pole. Mamako mbona hajatoa taarifa shuleni kama ulikuwa unaumwa?
Alisema atapiga, lakini sijui kama alipiga au hakupiga.
Kama nakuona vile. Dada, kama kuna kitu anatuficha.
Hata mimi naona.
Hivi unajua sisi ndio maudugu wako maudugu eh? Mbona tutenga hivi? Au nikija kujua kama uko unatudanganya. Hey, tutasomana. Ndio nasema mbona kwanza mimi nisisahau maudugu. Kwa hiyo tuwapiga swali hapa tusisahau. Kama mama huyo mama Kalome, si mama Kalome sijui.
Wewe nawe uzidi umbea sasa soma makalobi mama Kamila.
Kamila. Kwa tunaenda kwa juu. Vipi tena kuangaza tunaenda kwa chini. Twende. Tukamchambe huyo mama, tukamchambe. Tukaongee naye. Mfumo wake tabia zake chafu.
Mayatima nao ni watu wapaswa kuwatunza, vyema kuwafanyia utu, kadha na kuwafunza, usijefanya utukutu mpaka kijiliza. Mola wako we mtukufu linamchukiza, we utajuta, utajuta
Vyombo yao. Umemwachia nani pale vyombo? Hawa nilikwambia kuhusu rafiki yako Zuhura. Wewe ukataza kuongea na Zuhura wewe. Umeondoka nyumbani tangu asubuhi na kazi kuzura mitaani ukiwa na huyo rafiki yako Zuhura, si ndio? Yaani nifanye kazi, niache kufanya kazi ya kupika nikuoshee vyombo nikupikie wewe. Si ndio? Hao siku hizi umekuwa mjeuri sana eh? Hawa wataka babako akufanye nini hawa lakini?
Jamani mama, vyombo. Wewe umenizaa kwa ajili mimi nije kuosha vyombo. Eh? Umenizaa mimi kwa ajili ya kufanya mambo yangu jamaa.
Mambo yako gani? Ya kuzurura.
Mambo yangu binafsi.
Mambo yako binafsi ndio ya kuzurura, ndio? Mambo yako binafsi ya kuzurura hayo hawa. Hawa najua mimi jeuri eh. Hawa hizi taarifa nikimpa babako atakufumua vibaya sana. Na sasa unamjua babako jinsi alivyo. Huyu rafiki yangu anakupoza na nikataka kuongea na Zuhura. Hawa naomba unisikilize vizuri. Sitaki kuongea na Zuhura unielewe.
Oh my mama. Eti wewe nimekufundisha nini mimi? Hujanifundisha. Hubu lazi. Kama mamangu tunamjua kamfuata hata sasa hivi. Yaani unipi pressure, yaani unipi chochote. Sawa eh?
Umeona?
Samani.
Umeona majibu ya rafiki yako?
Maji marefu kafanyaje? Wewe kutazama tunatoka tunaondoka leo hapa tumetoka nchi, umetukuta nchi yako tunaenda na mambo yetu. Unatuzia kwa nini?
Mimi na kamdomo.
Mimi nashangaa.
Hawa nilikuzaa tumboni miezi 9. Mimi ni mama yako. Naona unaletea dharau. Na hizi taarifa babako hana. Na nikija namwambia.
Naomba uache kuongea na hawa. Sitaki urafiki kuwa na hawa.
Sikiza sasa nikwambie.
Moja hapo jibu ovyo.
Hey!
Jamani mama, una miguu, una mikono.
Hey!
Nenda nyumbani kwa vyombo.
Eti namfundisha. Hebu tutokezee sisi na mambo yetu.
Ah. Huyu baba kwa mtakoma. Ndaje unataka na Zuhura wako.
Bwana kwenda.
Utajua mwenyewe.
Mbona njiani afu unalia?
Mama kanifukuza nyumbani.
Kakufukuza kisa nini?
Anasingizia nimeiba hela, lakini mimi sijaiba, aliiba ni mdogo wangu.
Twende bwana, atakusamehe. Wewe twende kwanza nyumbani kwangu kwanza, ukae upumzike ule, afu twende kwa mama yako, atakusamehe. Sawa?
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu. Karibu ndani.
Hapa kilichonileta ni kuhusu watoto. Hapa nimekutana hawa na Zuhura njiani. Hawa hawataki kufanya kazi yote nyumbani pale. Hawa wakiondoka asubuhi kurudi ni usiku. Sijui anakula wapi, anaoga wapi. Wamekuwa weusi kama makunguru, yani hawa wanakuwa na Zuhura. Namsema hawa kwani uoshe vyombo, fanya kazi, unaondoka asubuhi asubuhi. Hawa kanijibu shiti. Huyu Zuhura anakuharibu. Wewe bikoma, mtu mzima ovyo sio na nini na nini. Umejibu shiti mama watoto mpaka nimeona aibu mbele za watu barabarani. Nikasema hawa nani sijui Zuhura ndio kusema kwa mama yako. Nenda akasema taarifa nini kwa huyo mama? Mama nimeona aibu, watu wanashangaa hivi. Kama watu wana watoto wadogo wale inakuwaje? Dada, fanya kama unaona.
Ndugu yangu, nikupe pole kwanza. Tena nikupe pole ya dhati. Maana huyo Zuhura ni mwanangu mimi. Lakini kanishinda. Nimeongea mpaka na visigino hivi. Nimenisaidia. Sijui niongee kwa mdomo gani. Sijui niongee vipi ili Zuhura huyu anielewe. Sijui nielewe. Sasa sielewi, sijui tunafanyaje watoto hawa.
Sasa tunafanyaje kwa ajili ya watoto shoga yangu? Maana hatuwezi mwisho wa siku watapata mimba. Wanakuwa vichaa barabarani. Yaani kama ndio wazimu. Hawali wanazura tu wako weusi kama kunguru.
Umesema amekujibu wote wawili.
Yeah.
Mwanangu mimi na mwanao wewe.
Ndio.
Sasa kama mwana wewe kakujibu hivyo, hivi mimi nitamwambia nini anielewe? Au nitamfanyaje mwana wewe? Sasa nitukana mpaka mlangoni. Tangu mwanangu ameshikana na mwanao ni shida hapa nyumbani. Sina na ulisema kanisikia? Siongee utakanisikiliza, si mimi sina. Sasa wewe ukilalamika kwamba mwanao wewe ndio kamharibu mwanangu.
Sawa, mimi najua mwana wetu mwanangu anajua anamuita kwa mwana wetu.
Sio kweli.
Sasa tunafanyaje juu ya watoto? Tunafanyaje ili wapone watu katika hili tatizo walio nalo?
Huku ungekuwa watoto, anza na mwanao mama. Anza na mwanao, mimi nalia na yeye. Kama wewe unalia na kumi, nalia na mwanao. Anza na mwanao na mimi nitaongea na mwanangu.
Sijui umenielewa?
Nikuelewa basi tu. Sasa mimi naenda nimeleta hilo tu.
Haya, karibu.
Ah.
Mwanao mwenyewe kakuchamba hadharani. Hali gani mimi nikisema na itakuwaje? Mtu mzima ovyo ushinde na mwanangu kulalamikia mimi kwenda huko. Hey! La! Pole.